Karibu tena mtazamaji. Uchaguzi wa chama cha wahariri KEG uliopangwa kufanyika Aprili 12, yani Jumamosi ya leo, umeahirishwa kutokana na ukosefu wa akidi, yani quorum. Msimamizi wa uchaguzi huo Sophie Kaberia aliagiza sekretarieti ya shirika hilo kutoa notisi mpya ya uchaguzi ndani ya siku 30. Uchaguzi ulitarajiwa kuamua miongoni mwa nyadhifa nyingine ni rais ajaye wa shirika hilo. Wanahabari wawili, rais aliye madarakani Zubeda Kananu wa KTN na Yvonne Okwara wa Citizen TV walitarajiwa kuchuana kuwania kiti hicho. Nafasi nyingine zinazowaniwa ni pamoja na mjumbe wa baraza la redio huku Toipista Nabusoba na Agnes Mwangangi wakigombea, na nafasi wakilishi wa akademia inawaniwa na Nathan Nayere Mnasabu na Julius Ombui Bosire.
And given that elections is an agenda of the AGM, a specific agenda of the AGM, in my opinion as the RO, I would discourage that we continue, unless, of course, members feel that we can continue to wait and whip up quorum. So for me, I would advise that the Executive Council may consider that issue. And also, if we are not moving forward with the AGM, then the elections will not move on. And a new date has to be determined by the Executive Council meeting, which shall be disseminated to the membership.